Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man. Naona ni time kabisa tuende kwenye Zoom, eh? Before nirudi niangalie watu ambao wanasikiza, nimalizane na wao hivyo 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 hivyo. Kwenye Zoom leo wacha tusafiri kidogo sababu ako na like the biggest song right now yenye imeinspire watu wengi kabisa yani. Watu wengi kabisa wamekuwa inspired through this song ya Harmonize, ngoma inaitwa Never Give Up. Eh? It's a beautiful jam, beautiful project, timely kabisa, time poa kabisa anaifanya. I think ilikuwa about time afanye track kama hii saizi. Wakati watu wanamuona kama ni jamaa ambao amefanikiwa, amepiga mashow, magari, vitu kama hivyo. It's only proper kujua huyu jamaa alianzaje.
Oh no,
Anaitwa Konde Boy Harmonize, of course toka pande za usafiri WCB. Never Give Up tuko nayo kwenye Zoom leo, tunaangalia maisha yake, anaingiaje kwenye mziki mpaka saizi yupo hape na amejipanga kiasi gani kuensure kwamba kila kitu kama kinaenda vizuri. Zoom ni kukuletea zile ma exclusives ambazo zina happen about wasanii wako ambao wako town. Never Give Up ndio hii hapa, amempa tena shavu one more time. Dully Sykes of course kwenye ngoma yao mpya Nikomeshe. Of course kwenye Zoom tuangalia magari, wanawake wake, wazazi wake na maisha yake ya kimziki. Of course majina yake kamili anajiita Rajab Abdul Kahali aka Konde Boy aka Harmonize. Ehe, aliingiaje sasa kimchezo? Kwenye mchezo aliingia kimchezo ama kiutani utani 2011 hivi. 2011 niko wapi kwa mfano? 2011 niko form 3. I remember that. 2011 niko form 3 sehemu fulani Sinaloa high school nini. Last teacher wangu alikuwa nani? Madam Nora. Shout out kabisa kwa Madam Nora. I got nothing but love kwako. Alikuwa ananiambianga, Caleb, unajua inaweza kuwa model. Namwambia mama, sasa mi model nafanya nini? Nampenda sana Madam Nora. 2011 ndo kama alikuwa anaingia kwenye mchezo Harmonize. Of course ngoma yake ya kwanza ambayo alifanya akaingia kwenye mchezo alifanya 2015. Ina maana kwamba kati ya 2011 mpaka 2015 alikuwa na hustle kabisa, 4 years hapa kati, kamba ngumu kabisa, kamba ngumu kweli. Anajaribu kutoka kimziki anashindwa, mpaka 2015 ndo alipatana na Platnumz akampa shavu vitu kama hivyo, wakafanya Aiyola. Yani if you don't remember Aiyola,
for me, my boy.
I'ma remind you one more time Aiyola ilikuwa na sound aje. Na by the way, the first time nasikiza Aiyola, I thought ni Diamond by the way. Mi mwenyewe nilifikiria, Diamond siku hizi anaimba hivi nini nini nini. Aiyola ndio ilikuwa rekodi yake ya kwanza ambayo alifanya. Ilimpa time kabisa, ilimpa heshima kabisa mtaani, ikampa nominations nyingi kabisa. Afrima alipata, actually aliwina Afrima na Aiyola, aliwina AEA USA, yani Africans in the USA, vitu kama hivyo. Aiyola alimpa shavu kama hizo. Of course na 2017 aliingia kwenye list kama wasanii ambao lazima waangaliwe vizuri, yani wale ukipiga picha mbele unawaona mbali kabisa. Kufika hapo alikuwa shajua kwamba time yake ndio hapo imefika. Of course kwenye zile awards za WhatsApp TV pia Konde Boy ndo kama aliingia pale, ika make sense. Of course ilitokea kipindi inabidi afanye ngoma na mkubwa wa WCB Diamond Platnumz, wakaingia studio kabisa wakafanya Bado. Bado ilipendwa kabisa, ilimpa heshima kabisa mtaani, na kweli after amefanya Bado ndo kama tuliona kama huyu jamaa kuna njaa kabisa, amekuja kutafuta riziki, amekuja kupambana kweli kweli. Of course 2017 ilikuwa very big year kwa Harmonize. Hapo ndo alifanya Matatizo, hapo ndo alifanya Nishachoka, hapo ndo alifanya pia Sina. Sina ilikuwa na story kubwa kabisa. Kipindi wanafanya Sina alikuwa amesafiri, ako pande za South Africa, vitu kama hivyo. Wako na Yankila Msodoki ndo wana shoot video ya Unaionaje, ilikuwa project ya Yankila, wakaenda kushoot kule. So akampa Yankila hiyo ngoma asikie, akamwambia hii ngoma nataka kuifanya lakini sina vixen yani. Ukiangalia video ya Sina vizuri utamuona Mr Nice. Ndio Yankila akamwambia mbona usifanye na Mr Nice? Kuna uwezekano akaona kwamba ni vibaya kabisa kumweka kwenye hii video sababu ya topic ya ngoma inaongelea jamaa fulani mwenye alikuwa na hela before na saizi hana. Mr Nice alikuwa kwenye hiyo situation. Nice akakubali, akatokea kwenye video, akalipwa, akafanya.
Mlinzi.
That's what's happening. Of course hiyo ilikuwa 2017. Awards nyingi kabisa pia amekuwa nazo. Of course Dully Sykes amekuwa inspirational ama mtu fulani amazing kwenye career yake, alimpa moyo back in the days na mpaka saizi ameregesha mkono. Amefanya naye Kadamshi Dully Sykes, amefanya Nikomeshe Dully Sykes, amefanya naye pia ile ngoma yao ya kwanza In the Morning ile, yani ikapendeza. Magari inasemekana kwamba Harmonize ako na magari kushinda Platnumz.
Tena ukala.
Yani kwenye mandinga machuma vitu kama hivi ana import kama kila wiki bana. Of course saizi tunamuona anatembea na entourage fulani, magari matatu, ma bodyguard, ambao pia amewa mention kwenye Never Give Up. Tuingie kwenye mahusiano. Of course demo yake ya kwanza kipindi ana celebrate birthday yake this year, tuliona alisafiri mpaka kwao nyumbani ku celebrate birthday. Alipatana na ule mdada ambao alimdate akiwa kijijini, ile first love vitu kama hivyo, wakapiga story. Mdada akasema kwamba bado nampenda Harmonize, Rajab vitu kama hivyo, lakini mimi sioni kama possibility iko warudiane. After hapo of course alimdate Jacqueline Wolper ambao pia ni actor. Na by the way kipindi wanaanza kudate Harmonize na gari, Wolper ndo kama kuna gari. So akishamaliza studio session vitu kama hivyo, Wolper ndo kama anakuja anampick studio, anampeleka ghetto, wako live na maisha vitu kama hivyo. Of course wakaachana na Wolper, wakarudiana tena, akamweka kwenye video ya Niambie, wakaachana. Of course kuna stories chini za carpet ambazo pia zilisema kwamba aliwahi toka na Nika the Queen toka 254 ex baby mama wa Dr. Ofweneke actually.
Kabisa wakanipa.
Ni stories ambazo zipo tu tabloid kabisa chini ya maji, yani zipo kwenye mablog around town, ukiziona utaziona. Saizi hakuna mzungu wake anaitwa Sara, kwenye ngoma yake Never Give Up utasikia anasema akaweka Mungu kwa sala, ghafla kaja mzungu Sara, thank you my baby, you love me I love you, whatever, vitu kama hivyo ame mention hapo pia. Of course saizi inasemekana ana expect mtoto wake ya kwanza, congratulations kwake. Of course kwenye video yake ya Never Give Up pia kuna babake mzazi kabisa ametokea pale. Kuna scene ambao kama anatokea hivi alafu anapata watu wamekaa ghetto nje hivi, o mzee ambaye anamwangalia hapa ni babake mzazi. Of course album yake ya Konde Boy inafuata very soon. Mixtape yake ya Afro Bongo ndo kuna makainama vitu kama hivyo ipo inapiga town. Chukua hiyo Harmonize kwenye Zoom ya kwanza ya Fiesta. Hii ni maisha na muziki na juu ya hiyo story ama press kainama ya Konde Boy. And I told you by the way versus ndio maana anafanya ngoma kabisa na Dully Sykes versus za Burna Boy. But ya Burna Boy anaimba Kiswahili nasifiwa na mademu wanapogaa mpaka wanaita handsome vitu kama hivyo. Iliandikwa na Dully Sykes, yani hii ngoma alifaa fanya na Dully Sykes. Akamwambia Dully bana, mimi nipe hizi mashairi nipatie Burna Boy yeye aimbe yani. Ndio maana amheshimu kabisa Dully kwa kuandika vitu kama hivyo. Mpaka saizi wanaishi vizuri. Check out Nikomeshe amefanya naye, ipo pia town. Show iko on fire kabisa, nimechill na mabeshte yangu Shiro. Mpe shout out Constant Ngoma anasema hivyo. Shiro mambo vipi? Uko fresh and clean. Upatire kipindi kali kawaida. Mwanangu I see you kabisa bana Uncle IZ. Niliona ulifuata Zapata Zuhura Instagram. That's what's happening. We got bwana coming up. Niaje kwa ni Kate, niko kwa show mbaya, salimia mtu wangu Jose msanii, nitamsupport hadi mwisho. Gotema fans wote wa Hero, ananoma salute pia kwako yani Kate. Hivyo hivyo. Twende kainama, tufuate na bwana, afu stories zingine zifuate.
Konde Boy.
They call me Burner.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru. Basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is.